Karibu kwenye taarifa za Dira ya Wiki jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu. Uwanja wa Mtakatifu Petro katika mji mtakatifu wa Vatican kule Italia ulifurika waumini wa Kikatoliki ambao walikuwa wakitoa heshima zao za mwisho kwa Papa Francis. Misa takatifu ilifanyika huku maandalizi ya mazishi ya Papa Francis yatakayofanyika hapo kesho yakifikia kilele humu nchini. Kumradhi, waumini wa Katoliki vile vile walijumuika kwenye misa maalum ya Ijumaa katika kanisa la Holy Family Basilica hapa jijini Nairobi kumwomboleza Papa Francis. Mwanahabari Vera Mora amekuwa akifuatilia kwa ukaribu matukio haya na sasa anatuarifu zaidi.
Kutoka kanisa la Mtakatifu Petro Vatican hadi Holy Family Basilica Nairobi, waumini wa Kikatoliki wapatao bilioni 1.4 duniani kote wakitoa heshima zao za mwisho kwa Papa Francis. Katikati mwa Vatican, Kardinali Kevin Farrell kama lengo wa kanisa takatifu la Katoliki ataongoza sherehe na ratiba, akisimamia maandalizi ya mazishi yanayopangwa kufanyika Jumamosi Aprili tarehe 26. Vilevile wajibu wake wa heshima zaidi wakati wa misa takatifu ni ibada ya kufunga jeneza na kuashiria kilele cha maandalizi ya mazishi. Ndani ya jeneza la Papa Francis lililoundwa na zinki na mbao ambalo Papa Francis alichagua, kifuko cha sarufu 12 kitawekwa ndani kuashiria miaka ya upapa wake na ukurasa mmoja wa maelezo ya muda wake kama papa. Mavazi aliyovishwa mekundu ya kipapa yakiashiria damu ya Yesu Kristo na rozari iliyowekwa mikononi mwa papa kati ya vidole vyake ni ishara ya sala na ibada. Nchini Kenya, Nairobi, mwakilishi wa papa nchini Askofu Mkuu Hubertus Matthews Maria Van Megen aliongoza misa takatifu ya Ijumaa katika kanisa la Holy Family Basilica. Askofu Mkuu jimbo la Nairobi Philip Anyolo alikuwepo pamoja na mamia ya waumini waliohudhuria misa hii maalum.
For a shepherd who walked humbly with his God and who led the charge with courage, compassion, and unwavering conviction.
The legacy that our Pope has left and the seeds that he planted, seeds of love, championing justice, seeking peace, traversing the entire globe.
A leader of a billion plus people across the world. But this person who he chose to engage with, he followed up with them even after he left Kenya, communicating with a person, engaging with a person. What greater show of humility can you ask for a man?
Vatican asubuhi ya Jumamosi. Misa ya mazishi itaanza saa 4 asubuhi eneo la St. Peter's Square kabla ya msafara kuelekea kanisa la Mtakatifu Maria Maggiore ambapo Papa Francis alichagua kuzikwa. Hii itaanzisha siku 9 za maombolezo kabla ya uchaguzi wa mapapa, na kisha dunia itasubiri moshi mweupe, ishara ya papa mpya kupatikana. Hadi wakati huo, Vatican iko sede vacante. Vera Mora, KTN.